Na kama njia moja ya kuwadhibiti wanafunzi watundu shuleni eneo la Mariakani, kaunti ya Kilifi, maafisa utawala na afisi za watoto sasa wanawapa wanafunzi hao nafasi ya kujirekebisha kupitia ushauri na mafunzo ya kubadili tabia. Haya yanajiri baada ya kesi za watoto kutoenda shuleni na kuzurura mtaani na matumizi ya mihadarati kuongezeka mno. Wazazi wametakiwa kufuata utaratibu wa kisheria ili kudhibiti watoto hao haswa wanafunzi.
Mahali hapa ili kuhakikisha lile.
Onyo langu kwanza ni kwa wazazi wote, ninahimiza kwamba waweze kuhakikisha kwamba watoto wote wameenda shule, na wale ambao tutawapata wakirandaranda hapa Mariakani, then tutawachukulia hatua na kuhakikisha kwamba kama ni shule wameenda na wazazi wao wakabidhiwe utaratibu ule ambao wanastahili kama adhabu.
Utofu wa nidhamu, mimi kwanza ule mogoka nikiuona nasikia tu vibaya. Sijui kama serikali ingechukuliaje hili jambo ili iweze kukomesha hii migoka na pombe ambayo inanywewa karibu na shule.
Katika hizi shule zetu wamekuwa na indiscipline, kwa uhakika ni ukweli. Hata kunazo cases kidogo katika shule kidogo ambazo ziliweza kunifikia, lakini tunaomba wazazi, kama mtoto wako ako boarding school, wakati anakuja nyumbani, kuwa na karibu na kutaka kumjua ni nini anachofanya, ni kina nani anazungumza nao, ni kina nani ni marafiki zao, kwa sababu sisi kama viongozi wa kisiasa tutacheza kama sisi, kama ule msemo vile unavyosema, tuweze kuwasaidia na basari. Walimu watawafundisha shule, lakini nidhamu kubwa inafundishwa na mzazi pale nyumbani.